Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dr. Fredrick Shoo ametoa wito kwa vijana na wananchi kwa ujumla kutosusia uchaguzi mkuu ujao, akisisitiza kuwa kufanya hivyo ni kinyume na haki yao ya msingi ya kikatiba. Akizungumza mjini Moshi wakati wa mafunzo ya vijana kutoka mikoa 11 kuhusu mawasiliano ya mtandao na elimu ya uraia, Askofu Shoo amesema ushiriki wa kila raia ni muhimu kwa maendeleo ya kidemokrasia ya taifa.
Ninazidi kutoa wito kwenu. Najua watu wamegawanyika hapa kuhusu, je, nishiriki nisishiriki kwenye uchaguzi unaokuja? Mliangalie vizuri. Lakini nataka kuwakumbusha watu kwamba swala sio kususia uchaguzi. Kususia uchaguzi ni kujinyima haki yako. Naomba tafakari tu kwa kina, usichukuliwe na mihemko. Na katika kushiriki uchaguzi huu kama kijana, ukijitambua na ukijua nalenga kuchagua viongozi wa namna gani, ndio unatumia haki yako, alafu na sio haki tu, ni wajibu wako kuhakikisha nimeshiriki katika kumchagua yule ambaye ataniwakilisha kwenye bunge. Na tukipeleka watu ambao ni committed, watu waadilifu kwenye bunge, yale mabadiliko ya muhimu katika kuamua mustakabali wa nchi yetu yataweza kufanyika. Lakini kama usemavyo Waswahili, ukisusa sisi twala, si ndio hivyo? Ndio yatakayoendelea. Yaani vijana msichukuliwe hivyo. Mabadiliko yale yana utaratibu wake wa kufanyika. Lakini vile vile ningependa kusema, napotafakari hali iliyoko, nasema tulikuwa na uchaguzi wa mwaka 2015 tukiwa na katiba hii hii, na uchaguzi huu uliweza kutenda haki kwa kiasi kikubwa, si ndio hivyo? Tukapata wawakilishi wa vyama mbalimbali ndani ya chombo hiki cha kufanya maamuzi, si ndio hivyo ilivyokuwa? Sasa iliwezekana kwa katiba hii iliyopo pale ambapo iliheshimiwa na haya ya kulinda haki ya kila mtu na hadhi ya kila mtu ilipoheshimiwa, mambo haya yaliwezekana. Kwa kifupi tu mimi napenda kuambia, shirikini kwenye uchaguzi mkuu. Chagueni viongozi wale ambao mnaona watawawakilisha vizuri na watatetea wananchi kama Watanzania. Na mwisho napenda kuambia, je, ninyi mnashiriki? Yaani mnagombea hizi nafasi au mnawaachia tu wengine? Yaani kuna wakati vijana napenda kuambia, msije mkaona tu uongozi ni kwa ajili ya watu wengine. Wewe je, wewe napenda kuuliza hapa ulioko hapa leo, je, unajiona kwamba wewe ni mmoja wanaostahili kugombea? Of course, jipime mwenyewe. Je, ni kitu kiko ndani yangu? Sasa kinachokunyima kwenda, of course, kinachokunyima kugombea ni kitu gani? Hiyo ndio sehemu ya kujitambua. Na kama mnataka mabadiliko ya dhati, lazima mshiriki ama kugombea, kuwania au katika kuchagua. Mmenielewa vijana wangu? Ndilo ombi langu mimi leo. Na niwatie moyo kwamba mnapoambiwa ni chachu ya mabadiliko, mjue kwamba nafasi yenu ni ipi, mjitambue na mtumie nafasi hiyo. Kazi yangu sio kutoa majibu na msimamo kwa maswali haya ambayo tumeweka hapa. Kwa jambo hili la mifumo, Lakini ni kuwaomba mkae mjadili kwa pamoja na kutoa mapendekezo yenu na namna ya kujenga na kuimarisha mifumo kwenye nchi yetu kwa maslahi ya vizazi vya sasa na baadaye, na zaidi katika ulinzi wa haki, ulinzi wa amani na upendo wetu kama Watanzania. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote waliohusika katika kuandalia mafunzo haya, ikiwa ni pamoja na Dayosisi ya Kaskazini ya KKKT, kamati ya viongozi wa dini Interfaith Standing Committee. Nitoe shukrani kwa wageni maalum kwamba mmetenga muda wenu na kuja kushirikiana nasi katika kuwaimarisha vijana wetu na kuwaelimisha. Na namna ya pekee napenda kuwapongeza ninyi wataalamu, wanataaluma na wawezeshaji wa mafunzo haya kutoka Jamii Afrika, kutoka St. Augustine Mwanza, Sauti, chuo kikuu kule,